Wa wilaya ambao wameachwa ama kusema ambao wametenguliwa nafasi zao ni pamoja na Jerry Muro. Jerry Muro alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Ikungi huko mkoani Singida. Huyu katika orodha ya majina ambayo imetoka leo ya wakuu wa wilaya ambao wameteuliwa leo na Mheshimiwa Rais Samia, jina la Jerry Cornel Muro halipo katika orodha hiyo. Hivyo ni kwamba ni miongoni mwa wakuu wa wilaya ambao nafasi zao za uteuzi zimetenguliwa. Mwingine ni Sirieli Mchembe. Huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga, ambaye naye nafasi yake ya ukuu wa wilaya imetenguliwa, kwani katika orodha ya majina ambayo leo yametoka katika uteuzi mpya wa Mheshimiwa Rais Samia ni kwamba jina la Sirieli Mchembe halipo katika orodha hiyo. Hivyo naye ni miongoni mwa wakuu wa wilaya ambao nafasi zao za uteuzi zimetenguliwa. Mwingine ni Gabriel Zakaria. Huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Naye pia nafasi yake imetenguliwa kwa sababu jina lake halipo katika orodha ya wale wakuu wa wilaya ambao wameteuliwa leo, jumla 140 ambao leo ndio tunawatambua kama wakuu wa wilaya hapa nchini. Kwa hiyo jina la Gabriel Zakaria halipo, hivyo naye ni miongoni mwa wakuu wa wilaya ambao wametenguliwa nafasi zao za uteuzi. Mwingine ni Sara Msafiri. Sara Msafiri alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, naye nafasi yake ya uteuzi imetenguliwa, kwani katika orodha ya wakuu wa wilaya ambao wametajwa leo hayupo. Hivyo Sara Msafiri naye pia nafasi yake ya ukuu wa wilaya imetenguliwa. Mwingine ni Basila Mwanakuzi. Huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, naye pia nafasi yake ya uteuzi imetenguliwa, kwani katika orodha ya majina ya wakuu wa wilaya ambao wametajwa leo haipo. Hivyo tunasema nafasi yake ya ukuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga naye pia imetenguliwa. Mwingine ni Lupakisyo Kapange. Huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, naye nafasi yake ya uteuzi imetenguliwa, na hivyo anaachia nafasi za wengine ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais leo Januari 25 mwaka 2023. Mwingine ni Jacinta Mboneko. Huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Shinyanga mjini, naye nafasi yake ya uteuzi imetenguliwa, kwani katika orodha ya wakuu wa wilaya hayupo. Hivyo tunasema naye ni miongoni mwa wakuu wa wilaya ambao nafasi zao za uteuzi zimetenguliwa. Mwingine ni Martha Mkupas. Huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Chato mkoani Geita, naye nafasi yake ya uteuzi imetenguliwa, haipo katika orodha ya wakuu wa wilaya ambao wametangazwa leo na ambao wametolewa na Mheshimiwa Rais kuchukua nafasi hizo za ukuu wa wilaya. Mwingine ni Festo Kiswaga. Huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, naye nafasi yake ya uteuzi imetenguliwa, hayupo katika orodha ya wale wakuu wa wilaya ambao naye pia amechaguliwa. Kwa hivyo tunasema aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kahama Festo Kiswaga, naye nafasi yake ya ukuu wa wilaya imetenguliwa mapema leo. Na mwingine ambaye anakamilisha orodha hii ya madc 10 ambao wametenguliwa na Rais Samia leo ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Geita, Wilson Shimo. Wilson Shimo naye nafasi yake imetenguliwa kwa sababu hayupo katika orodha ya wakuu wa wilaya ambao wametangazwa leo wapatao 140. Kuna ambao wameteuliwa wapya, lakini kuna ambao wamehamishwa vituo vya kazi, lakini pia kuna ambao wamebaki kwenye maeneo yao waliokuwa wakiyatumikia hapo awali. Kwa hiyo hayo ndiyo majina ya wakuu wa wilaya 10 ambao wametenguliwa. Jerry Muro alikuwa Ikungi, Sirieli Mchembe alikuwa Handeni, Gabriel Zakaria alikuwa Busega, Sara Msafiri alikuwa Kibaha, Basila Mwanakuzi alikuwa Korogwe, Lupakisyo Kapange alikuwa Bariadi, Jacinta Mboneko alikuwa Shinyanga mjini, Martha Mkupasi alikuwa Chato, Festo Kiswaga alikuwa Kahama na Wilson Shimo alikuwa Geita. Hao ndio wakuu wa wilaya ambao wametenguliwa nafasi zao za ukuu wa wilaya. Hii ni Ngasa TV, naitwa Brighton Masalu. Endelea kuwa nasi.